Wengine waliojiunga na CHADEMA ni pamoja na katibu wa CCM wa wilaya ya Babati Bwana Daniel Porokwa, mwenyekiti wa UWT wa wilaya ya Karatu Fabiola Manimo, katibu wa UWT wa wilaya ya Siha na aliyekuwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Arusha kwa zaidi ya miaka 20 Mheshimiwa Yonanko. Pia wamo mwenyekiti wa vijana wa CCM mkoa wa Arusha Bwana Robson Knight Nyiku na aliyegombea ubunge jimbo la Simanjiro na kushika nafasi ya pili Bwana Lenana Lenganasa, diwani wa kata ya Ruvuremit wilayani Simanjiro Bwana Sioi Solomon Sumari na kiongozi mkuu wa ukoo wa Nanyaro kutoka Arumeru Mashariki. Baada ya kazi ya kuwapokea wanachama wapya kukamilika, viongozi wa ngazi mbalimbali wa UKAWA akiwemo muasisi wa CHADEMA Mzee Edwin Mtei wakatoa salamu, huku wakiendelea kuwataka Watanzania kupokea mabadiliko na kuhakikisha kuwa yanafanyika kwa amani.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba imewezekana mpaka leo kuweza kupata sasa mtu ambaye atasimikwa na Chama cha Demokrasia kuwa rais wetu. Nampongeza Mheshimiwa Rais wetu ajaye, na nasikia raha sana. Na nawashukuru kwamba mmetuunga mkono na kuwatakieni kila laheri katika safari hii ya kukamilisha safari yetu ya kukomboa nchi yetu.
Duniani kote huwezi ukatumia nguvu za mabavu ya dola dhidi ya raia. Nguvu ya umma inatawala na ina shida wakati wote. Polisi, IGP Mangu, kwa heshima kubwa kabisa, hata juzi nimeongea na wewe, mkifanya mchezo mnaofanya mwezi wa 11 mahakama ya ICC inawangoja.
Kuigeuza nchi ni jambo jepesi, kwa sababu umma umeamua. Hatutaki taifa hili liingia kwenye machafuko. Sisi ni mawakala wa amani, sisi ni mawakala wa mabadiliko. Hatuhitaji leo kwenye dunia ya demokrasia kuingia kwenye migomba na mbuga kudai haki kwa kuuana wenyewe kwa wenyewe. Tunalipenda Tanzania yetu, tunaipenda taifa letu, tunawapenda watoto wetu.
Ukafika wakati wa mgombea urais wa CHADEMA kupitia umoja wa UKAWA Mheshimiwa Edward Lowassa na mgombea mwenza Duni Haji, ambao wameendelea kuwataka wananchi kudumisha umoja na ushirikiano ili waweze kushinda uchaguzi na kupata nafasi ya kukabiliana na matatizo mbalimbali yanayowakabili wananchi.
Sasa moja katika njia wanayoitumia ni kuliharibu daftari, kwa sababu wao ndio wenye daftari na tume yao, na wao ndio wenye amri. Kwa hivyo wanaanza kuvuruga sasa. Na mfano wa hapa hapa Kilimanjaro, katika eneo la Siha, kuna watu 5,020 wamekwenda kujihakiki, lakini walijiandikisha hawamo. Mnajua hawamo. Tafadhali tume ya uchaguzi, tena si ya bara tu au ya muungano, hata ile wa Zanzibar, wasichezee daftari.
Ndugu zangu, namshukuru sana Mzee Mtei kwa kuanzisha chama cha CHADEMA. Mzee Mtei, asante sana na hongera sana kwa kazi nzuri uliyofanya. Matokeo ya kazi yako ndio unaona umma unaofaidi leo. Asante sana. Peoples, mambo ambayo ningeyazungumza kama ningekuwa ni sio mtafuta wadhamini ni haya yafuatayo. General Tyre nalifahamu, nitakuja kuwaeleza wakati wa uchaguzi wa kampeni. Msongamano wa magari Arusha nalifahamu, nitakuja kueleza wakati wa uchaguzi kampeni. Wachimbaji wadogo wadogo na mikopo yao, nalijua tatizo, nitakuja kulishughulikia wakati wa kampeni.
Ni maelfu ya wananchi ambao walikuja kwa ajili ya kuwasikiliza viongozi wa UKAWA ambao walikuwa katika mkutano wao hapa jijini Arusha, akiwemo mgombea wa urais Mheshimiwa Edward Lowassa. Kutoka hapa jijini Arusha, mimi ni Asraji Mvungi wa ITV.